Tena kuwashukuru sana. Mara kwanza ilikuwa ni ngumu, lakini wote baada ya kuongea tukaelewana. Haya maeneo niliyotaja na bila shaka mengine walitusaidia kwa kuweka CCTV camera. Petrol station zote waliweka. Lakini tukasema, mwenyekiti nakushukuru sana. Lakini tukasema hizo kamera ziwekwe, lakini ziwekwe katika zile ile device yake ile kwa ajili ya kuona yaliyotendeka, iwekwe katika mahali ambapo patakuwa pamejificha, ili isiwe rahisi hata mhalifu akiingia kuweza kuihujumu. Lakini tukasema kwa sababu dunia ya kiteknolojia inakwenda kasi, basi ile system ya CCTV camera taarifa zake ziwe downloaded kwenye simu ya mkononi, ili wewe kama ni mfanyabiashara unatoka hapo unakwenda Dar es Salaam, kwenye simu yako una monitor kila kitu kinachoendelea kwenye biashara yako. Tulisisitiza hilo, na ambalo pengine kabla sijatoa nafasi ya kuchangia mambo gani ambayo tunayo, nichukue nafasi kuwakumbusha sasa wafanyabiashara wote wa jiji la Mwanza, lakini wafanyabiashara wote wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba tunafunga CCTV kamera katika biashara zetu. Iwe bar, funga CCTV kamera. Iwe nyumba, funga CCTV kamera. Sehemu zote ambazo usalama unatakiwa, kumbukumbu za matukio zinatakiwa, funga CCTV kamera. Itakusaidia kujua ukweli wa nini kilitokea wakati utakapohitaji hayo kufanyika. Ndugu zangu, umuhimu wa CCTV kamera upo, na siku za hivi karibuni mtakuwa mliona, kama mnakumbuka, ile tukio lilitokea Dar es Salaam katika ule mtaa wa Jamhuri, Jamhuri Street, ile ajali iliyotokea. Wote tuliweza kushuhudia jinsi teknolojia ya CCTV kamera inavyosaidia kuonyesha uhalisia wa mambo yalivyojitokeza. Sasa uhalisia huo unasababisha sasa urahisi katika kufanya upelelezi kwa jeshi la polisi au vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Hatuhangaiki, inakuwa ni rahisi kumuidentify mtu aliyefanya tukio na kuchukua hatua. Niwakumbushe na niwaombe sana wafanyabiashara kuhakikisha kwamba maeneo yenu yote ya kibiashara mnafunga CCTV camera. Lakini la pili ambalo bado tunalikumbusha, tulisisitiza na tunalikumbusha tena kwenu, ni kwamba lazima wafanyabiashara muhakikishe kwamba maeneo yenu yanakuwa na ulinzi ambao ni madhubuti. Unapokuwa na biashara lazima uweke ulinzi, lazima uwe na mlinzi. Weka walinzi madhubuti, ulinzi madhubuti. Lakini ulinzi wa makampuni kama ni ya ulinzi au mtu as individual wanaotoka kwenye kampuni kama ni kampuni zinazoeleweka, kampuni za ulinzi zinazoeleweka, zenye rekodi nzuri ya kuwa na watu ambao wanafanya kazi zao kwa uaminifu na kwa uadilifu, watatusaidia zaidi katika swala hili la huduma za kiulinzi. Huwezi kufanya biashara ukatengeneza faida ukasahau swala zima la ulinzi kwenye biashara yako. Lazima muweke ulinzi kwa kutumia makampuni ambayo ya ulinzi madhubuti. Na sisi jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba makampuni yanayotoa huduma za ulinzi katika mkoa wa Mwanza kwa ujumla yanakuwa ni makampuni ambayo yanatoa ulinzi madhubuti, na kwa kutambua kwamba kuna wakati mwingine kuna changamoto mbalimbali zinajitokeza za baadhi ya walinzi kukosa sifa. Unamwajiri badala ya kulinda anakuwa mwizi, anabadilika na mfunga kamba mwenzake, mlinzi mwenzake anatoweka. Unaajiri mtu ambaye hana address inayofahamika, akifanya tukio hata nyumbani kwake huwezi kumpata. Sisi kwa kulitambua hilo kama ni changamoto, nichukue nafasi kuambia kwamba tayari jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tumekwisha anza Uhakiki wa walinzi na makampuni yao ya ulinzi yanayotoa huduma kwa mkoa wetu wa Mwanza. Katika uhakiki huo, walinzi hao wanachukuliwa alama za vidole, wanapigwa picha, wanakaguliwa barua zao za udhamini walizozitoa kwenye yale makampuni kwa ajili ya shughuli za ulinzi, wanakaguliwa mpaka na vitambulisho vyao vya NIDA kama wanavyo. Kama ni JKT wanakaguliwa alipita JKT lini, ili kuepuka wale wanaotoa vyeti feki vya ulinzi vile na kupata ajira. Hiyo kazi mpaka sasa hivi ninapoongea, ndugu zangu wafanyabiashara, tayari katika mkoa wa Mwanza tumeshahakiki zaidi ya walinzi 600 mpaka siku ya leo, na zoezi hilo linaendelea wiki ijayo. Niwaombe mtuunge mkono katika hili zoezi tunalokwenda nalo. Kama una kampuni inalinda kwenye duka lako, kama una kampuni ya ulinzi inatoa huduma za ulinzi kwenye biashara yako yoyote ile, mkitoka hapa nenda mkawaulize, je, kampuni yako na walinzi wako wamehakikiwa kwenye dawati la uhakiki lililoko makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza? Kama hajahakikiwa, huyo hana sifa ya kuendelea kuwa kwenye lindo lako. Katika zoezi hilo tumeendelea kubaini mengi. Wako ambao wameendelea kupoteza sifa kwa kuacha kuja kuhakikiwa. Asipokuja kuhakikiwa, ina maana kwamba sisi tunakuwa tumeshamfuta kwenye database yetu kama mlinzi, kwa sababu tunajiuliza ameogopa nini? Kama ni mlinzi, kwani aogope kuchukuliwa tu alama za vidole? Kama ni mlinzi wa uhakika, kwani aogope kupigwa picha? Kama ni mtu mwema, kwani aogope kuwa na namba ya NIDA? Au kwani aogope kuulizwa na afisa uhamiaji? Sasa wako waliojifuta. Kwa hiyo pia msishangae pia ukakuta siku moja mlinzi wako kutoka kampuni moja ulinzi uliyemzoea ukawa umuoni. Jiridhishe kwa wale viongozi wake waliomleta. Ni kwa sababu ya hizo hekaheka tunazoendelea nazo. Lakini yote ni kuhakikisha kwamba walinzi wanaotoa ulinzi katika mkoa wa Mwanza wanakuwa ni walinzi wale ambao wana sifa na kamwe hawawezi kutugeuka kuwa wahalifu. Kwa hiyo uliza makampuni yenu, waulize wale walinzi walioko kwenye maeneo yenu, je, umehakikiwa? Ile zoezi linaendelea pale mkoani pale polisi. Lakini lingine ni swala zima la uimarishaji wa doria katika mitaa ambapo nyinyi mnafanyia shughuli zenu. Mathalani hapa mjini mnafanya biashara, mnauza, mnapangisha, lakini ikifika jioni walio wengi mnaondoka, mali zenu zinabaki hapa, mataasisi ya benki yanabaki hapa. Hilo jukumu la ulinzi linabaki na jeshi la polisi, ambapo tumeimarisha doria. Ziko doria kubwa nyakati za usiku. Lakini ndugu zangu, jambo ambalo tunasisitiza, doria hizo zinaweza zisitoshe kwa sababu ya uchache wetu. Tunachohitaji kutoka kwenu ni kwanza kutambua kwamba baadhi yenu mnapoondoka lazima tuache mipango ya ulinzi na usalama iliyo madhubuti kwenye maeneo mnayofanyia biashara. Kwa kufanya nini? Tunawashauri tuwe na doria, doria za mtaa hadi mtaa. Tunashauri nyinyi msapoti jitihada za doria.
Moja, labda tuseme hii Mwanza Hotel hii mbele, sio inaitwaje mbele, mkijiunga wafanyabiashara 4, 5, 6, tukaanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, kikundi kimoja kikapita kikasaidiana na kingine cha mtaa mwingine, au wakikaa wakafanya doria za kutosha mitaani, itakuwa rahisi kwetu na sisi nguvu yetu ikaongezeka. Nina uhakika mtalala usingizi, hamtakuwa na hofu, lakini na pia na sisi kazi yetu itakuwa rahisi. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tuko tayari katika kuvifundisha vikundi vya ulinzi shirikishi vitakavyoanzishwa na wafanyabiashara, kuvipa maarifa, kuvipa mafunzo, kuvipa miiko ya ulinzi, taratibu zikoje, lakini kusaidiana navyo katika doria ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa na usalama, usalama wa uhakika. Mimi najua hiyo inawezekana, hasa tukiamua. Haiwezekani wote mkaondoka mkaacha maeneo yenu, mali zenu bila jitihada hizo za kiulinzi. Sawa, sisi tutafanya doria, ni wajibu wetu, lakini hata nyinyi mna wajibu pia. Ninyi wafanyabiashara mnawajibika pia, kwa sababu ulinzi wa mtu na mali zake unaanza kwa mwananchi mwenyewe. Ulinzi wa mali zetu unaanza na nani? Na sisi wenyewe, au sio? Kwa unapokuwa na duka lazima uanze kufikiria ulinzi utakuwaje. Sio unakuwa na duka alafu mambo ya ulinzi yanakuja baadaye, usalama unakuja baadaye. Lazima ufikirie usalama kwanza. Ninaamini hilo halina shida yoyote, kwa sababu umuhimu wa ulinzi huo unaoeleza wote tunaufahamu. Ukiamka asubuhi duka lako limevunjwa, siku yako nzima ya siku ya asubuhi itakuwa imeharibika yote. Sasa tusiharibu siku zetu, tushirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama. Tumekwisha elekeza wakuu wa polisi wa wilaya zote kukaa na wafanyabiashara, kukaa na wananchi kupitia viongozi wa mitaa, kupitia viongozi wa vijiji, kutengeneza utaratibu wa kuanzishwa kwa vikundi vya ulinzi shirikishi na kuvifundisha na kuvipangia mitaa vianze kufanya doria. Unaweza kuwa ni mfanyabiashara, una umri mkubwa, huwezi kushiriki, una sababu zako za kiafya, huwezi kushiriki, lakini at least support. Kuna watu wanaweza kutengenezewa vikundi, wanahitaji tochi, wanahitaji hata nguo za kuvaa, wanahitaji hata buti za kuvaa, wanahitaji hata mtu wa kuambia asante tu. Vijana wapo wanafanya kazi za ulinzi na usalama. Naomba tujitokeze kupitia wakuu wa polisi wa wilaya, lakini tujitokeze kupitia hao wakaguzi wa kata ambao wapo katika kata zenu. Kaeni pamoja, tunaunganisha vile vikundi, vinafundishwa, vinazinduliwa, vinatambuliwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, vinapiga doria. Ndugu zangu, niwaambie, tutakuwa tunaamka asubuhi tukiwa na usalama wa kutosha kabisa na wa uhakika.
Hili lingine nikasema pengine tutumie nafasi hii kwa ajili ya kubadilishana taarifa mbalimbali fiche, taarifa fiche ambazo najua mnazo nyingi sana za kutuambia polisi, angalia pale, patizame kwa mtizamo huu, angalia mtaa huu, kuna 1 2 3. Sisi kuwa polisi tu yaweza isitoshe kwamba ndio tuna taarifa. Nikasema tutumie nafasi hii kwa ajili ya kupanua wigo wa kupata taarifa fiche na taarifa za kiintelijensia zitakazotusaidia kwa ajili ya kuweka hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Najua mnayo mengi sana ya kutuambia, narudia tena kusema sisi tunajua machache, lakini ninyi mnajua mengi ya kutusaidia. Ni kazi yetu kuwafanya nyinyi mtuambie, kutengeneza daraja nyinyi muweze kutuambia. Na mkakati namba 1 katika mkoa wetu wa Mwanza sasa hivi na maelekezo tuliyo nayo ya afande mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, Afande IGP Wambura Camillus Wambura, ni kwamba tunatakiwa kwenda kukutana na wananchi, kwenda kukutana na wananchi huko chini huko na kusikiliza changamoto za kiusalama walizonazo na kuzitatua na kuzifanyia kazi. Kwa pamoja tupate majibu. Lakini na nyinyi si kuturushia tu hizo changamoto za kiusalama. Unazirusha alafu unatafuta na nini? Solution, au sio? Kwa sababu usalama wetu, usalama wenu unaanza na ninyi wenyewe. Nina uhakika kupitia ushirikiano huu tutaweza kufahamu mengi, tutayafanyia kazi mengi, na mafanikio tulionayo yatadabo, yatakuwa mengi zaidi. Hivi tunavyoongea, wakuu wa polisi wa wilaya, wakuu wa vituo, hii ndio kazi ya kila siku. Mimi nimeshawaambia, mimi na ofisi, baada ya hali kutulia sasa, hali ni shwari, tumemaliza mwaka, tutakutana na wananchi wapi? Mtaani. Ninawaomba ofisi yangu mimi mwenyewe mniite saa yoyote, tutakuja, tutazungumza, tutatatua changamoto zilizopo. Na hivi tunapotoka kuongea na nyinyi, tunatoka Misungwi ambapo tumekuwa na vikao vya aina hii hii na wananchi, tunaongea nao, tunatatua. Hatuhitaji, tunataka tupunguze watu kuja kulialia kwenye vituo vya polisi. Mtu anakaa kuanzia asubuhi analia tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. No. Changamoto tunazimaliza wapi? Ndani, za kiulinzi na usalama. Kwa hiyo ushirikiano wenu ndugu zangu ni wa muhimu sana sana, niwaambie. Lakini so far tuna mafanikio makubwa, niwaambie. Wahalifu wanafikiwa popote pale walipo. Anayejaribu anarukiwa, anashughulikiwa.
Hatuna mhalifu anayetamba na hata tamba, niwaambie. Hii tunawapatia kiasi gani? Tumefanya kubahatisha tukijua labda kwa hivi tulivyofanya pengine itawapendeza, lakini kipekee kabisa niseme jambo moja kwamba kwa idadi ya mahudhurio niliyopewa hapa inaonyesha dhahiri kabisa mapokeo ni mazuri, na naonyesha dhahiri kabisa ushirikiano wa dhati kati ya wafanyabiashara na wadau wengine ni mkubwa kati ya wafanyabiashara wa ngazi zote na jeshi la polisi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Laiti kama ushirikiano huo wa dhati usingekuwepo, pengine tusingepata idadi hii ya watu. Ninafahamu ninyi kama wafanyabiashara mnayo majukumu mengi sana ya kufanya, mengi sana. Mna kazi nyingi za kukimbia hapa na pale kuhakikisha kwamba biashara zenu zinakwenda vizuri kwa siku ya leo. Lakini ni heshima ya kipekee nimetenga kwa jeshi la polisi ili angalau muweze kutusikiliza. Sasa mimi kwa niaba ya wenzangu, nikiwa hapa kama kamanda polisi wa mkoa, nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba hali ya mkoa wa Mwanza, hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza iko shwari sana. Usalama wa watu na mali zao tumeuzingatia. Mkoa uko shwari kupitia mipango yetu na mikakati yetu mbalimbali tuliyojiwekea kama jeshi katika ngazi ya mkoa na kwa maelekezo tunayopata kutoka makao makuu ya polisi katika kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Mwanza na mali zao wanakuwa salama. Mikakati hiyo na mipango hiyo inahusisha doria mbalimbali tunazoendelea nazo za usiku, za mchana, lakini pia usalama huo upo kwa sababu ya askari wetu wengine wa vikosi mbalimbali wanaofanya kazi usiku na mchana, wakati mwingine kazi msizoziona, lakini ambazo matokeo yake ndio huu usalama tunaosema leo. Lakini usalama huo upo pia kwa sababu ninyi mmekubali kwa kutupa ushirikiano, ikiwa na maana kutupa taarifa mbalimbali za kufanyia kazi. Lakini usalama huo upo pia hata wakati mwingine kwa kutuelewa, hasa pale ambapo tunakuwa tunatoa maelekezo mbalimbali ambayo ninyi kama wadau wetu mnatakiwa kwenda kuyatekeleza ili usalama uwepo. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba hayo yote yamechangia kuwepo kwa usalama katika mkoa wetu. Nirudie kusema nyinyi kama wadau, jeshi la polisi, mimi kama kamanda, kwa niaba ya wenzangu wote tunawashukuru sana. Lakini ndugu zangu, pamoja na hayo yote, nikasema niwaombe ili tupate angalau masaa machache ya kubadilishana mambo mbalimbali ya kiusalama ambayo yatasaidia kuendelea kuweka mkoa wetu kuwa salama zaidi ya hivi tunavyosema. Lakini ili kubadilishana nyinyi machache, ili tuwe na usalama wa uhakika katika mkoa wetu, ili tuwe na usalama wa kudumu, ili tuwe na usalama endelevu, lakini tuwe na usalama shirikishi. Nikasema niwaombe ninyi kama wafanyabiashara tukae walau muda mfupi tu, Nafahamu kabisa kwamba mnayo mengi sana ya kutuambia, pamoja na mazuri ambayo sisi tunaweza kujiassess kwamba tunafanya, lakini tukasema nyinyi mnayo mengi ya kutuambia. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunalinda usalama wenu na mali zenu. Nyinyi ni wadau wetu. Kama mpo hatuna kazi, kama mali zenu hazipo hatuna nini? Sasa nikasema tuwaite mtuambie, pengine tunatakiwa kufanya nini, tuendelee kufanya nini, tuache nini ili tuwe na usalama endelevu. Na uhakika mnayo mengi ya kutuambia, lakini nikasema nitumie nafasi hii ili na nyinyi na mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa na mimi niwasalimie, kwa sababu haiwezekani miezi mitatu nalinda watu na mali zao ambao sijawahi hata kuwasalimia. Jamani, habari zenu? Ya, hata hiyo tu. Lakini nikasema kwenye kusalimiana huko hatutasalimiana hivi nilivyosema. Tutaambiana na tutakubaliana mikakati ya kuondoka nayo kwa ajili ya kuweka usalama endelevu katika mkoa wa Mwanza. Lakini kabla hatujafanya hivyo, pia nichukue nafasi hii pia kusema kweli kuwapongeza sana na kuwashukuru wafanyabiashara wale wamiliki wa vituo vya mafuta na wamiliki wa vituo vya mafuta petrol stations kwa ushirikiano ambao mmetuonyesha katika siku za hivi karibuni na mwaka jana, hasa pale tulipokuwa na changamoto ya baadhi ya matukio machache ya uvamizi wa vituo vya mafuta, ambapo kupitia vikao tulivyokutana na nyinyi tulitoa maelekezo kwamba kila mfanyabiashara kwenye kituo cha kuuzia mafuta, vilainishi, kila mmiliki wa supermarkets, malls, maduka.